Jirani yako mkaribishe kwa ibada siku ya leo. Na usalimie ukiwa na furaha. Unajua kuna watu walitoka nyumbani wakiwa wamekasirikiana. Na kwa hivyo labda kwa siku moja ama mbili hajaona smile. Na akiona yako roho yake itasisimuka. Si umsalimie tena kwa smile nzuri. Mwambie karibu kwa nyumba ya Bwana. Haleluya. Leo ni Sunday ya wamama na ndiposa wametuongoza na wametuelekeza vizuri sana. Pastor Chris atatuletea neno la Mungu na yeye anataka kuongea Kiswahili bila interpretation. Na kwa hivyo interpreter leo atapumzika, na tusimame tupigie Bwana makofi tunapopokea neno la Bwana. Hii neno likuwe uhai, ukamtumie kama chombo, mwachilie upako wa wakati huu katika jina la Yesu. Tunashika mateka kila roho na ambayo inaweza kuwa imeachiliwa kutoka kuzimu, ambayo imekuja kudisturb na kudistract mawazo yetu, tumeziachilia kuzimu, tunajifungua. Roho Mtakatifu kanene nasi katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen. Piga Bwana makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaweza kukaa chini katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku hii ya leo na hata kwa nafasi hii ambayo amenipa ili kusimama katika haya madhabahu na kuhudumu mbele ya Mungu na hata mbele yenu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya kutotafsiriwa siku ya leo ni kwamba tungetaka kwenda kwa haraka kwa sababu ya mambo ambayo yako mbele yetu, na kwa hivyo siku ya leo hatutaanza kwa kusoma neno, bali nataka kuanza kwa kutoa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. I want to give a testimony. Na huu ushuhuda wangu ni wangu kwa sababu ni mimi Mungu alitenda katika maisha yangu na pia katika maisha ya jamii yangu, na ni jambo ambalo hakuna mahali pengine kikao kama hiki nishawahi kuzungumzia ule muujiza. Na wakati huo muujiza ulitendeka, tulizungumza na Mungu na akaniambia kuna wakati ataniambia umefaa, na ili nikaweza kutoa ule ushuhuda. Mungu ametoa ushuhuda katika vikao tofauti, lakini siku ya leo ningetaka kutoa huu ushuhuda mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Katika mwaka wa 2006, 2006, tulikuwa tumeanza kanisa hapa 2003. Kwa hivyo ilikuwa ni miaka 3 tangu tuanzie lile kanisa. Na katika mwaka huo kutoka mwaka wa 2004 na kuendelea, nilikuwa naugua katika mwili wangu kwa sababu ya maradhi fulani, lakini sikuwa najua ni nini. Na ilipofikia mwaka wa 2005 nikamwona daktari pale Thika, na huyo daktari akaniagiza, aliponitazama na akafanya tests fulani, akanipa ushauri kwamba niende katika hospitali kuu ya Kenyatta. Na kutoka mwaka wa 2005 nikaanza kwenda clinics. Shida ambayo nilikuwa nayo ilikuwa ni goita. Wale ambao walikuwa wananijua wakati huo, nilikuwa na uvimbe katika shingo yangu. Na wakati ulipoendelea nikawa nina shida hata ya kuzungumza. Mimi ni mwalimu by profession, Na ilifikia wakati kwamba singeweza kufunza kwa dakika zile 40 ama 80 bila kunyamaza kwa muda ama kukuwa na kohoa mara nyingi, kwa sababu ule uvimbe daktari aliniambia baadaye kwamba ulikuwa umekuwa nje vile ulikuwa unaonekana, lakini kwa muda ulikuwa umeanza kukua ndani. Kwa hivyo ilifikia mahali huo uvimbe ukaanza kulalia voice box yangu, na kwa hivyo ilikuwa ni shida hata saa zingine kula chakula, lakini sana sana kile kilikuwa kinanisumbua ni kwamba sikuwa naweza kuzungumza kwa muda. Wakati nilipoenda Kenyatta, ilikuwa kwamba lazima uende clinics. Nilipoenda kliniki ya tatu, daktari akaniambia kulingana na tests ambazo wamefanya, mimi nafaa kufanyiwa upasuaji. Na kwa muda hata huyu daktari nilikuwa nimeona Thika, alikuwa ananiambia the only solution kwa hiyo problem nilikuwa nayo eventually ingekuwa kwamba nitapitia katika upasuaji. Na nikaendelea kumwomba Mungu tukiwa pamoja na Bishop, na nikaenda clinic mwaka huo mwishoni hadi mwaka wa 2006. Na kama mnavyojua Kenyatta is a referral hospital. Kwa hivyo kulikuwa kunakuja wagonjwa, sio hata kukuwa na referral hospitals zingine. Kwa hivyo kulikuwa kunakuja wagonjwa kutoka pande nyingi za nchi yetu. Na kwa hivyo wale watu tulikuwa katika hiyo section ya huo ugonjwa tulikuwa wengi sana. Na kwa hivyo ilikuwa ndio upate nafasi ya kufanyiwa upasuaji, lazima kungekuwa na sababu ambayo inafanya wewe uletwe list pale mbele. Na tukienda walikuwa wanatuambia bado tunangoja, madaktari wako busy sana, lakini nafasi itapatikana. Na wakati mmoja daktari akaniambia kwa sababu ya tests ambazo wamefanya wakaniita kutoka kwa, tulikuwa siku tumeenda clinic watu kadhaa, wakasema leo huyo daktari akasema anataka kuniona, na alikuwa ameita jina yangu kwa muda. Kwa hivyo wakati nilipokuja, kwa sababu wakati mwingine mnaenda Kenyatta mpaka mnajuana. Sasa tulikuwa tunajuana na wale ambao tulikuwa tunaenda clinic siku hiyo. Akasema daktari amekuwa akiita jina lako na amesema ukikuja uingie. Ilikuwa ni kama mwendo wa saa 6, ilikuwa mwezi wa 5 tarehe 11, nakumbuka vizuri sana. Nikaingia na huo kijana nimeona madhari nikakumbuka kwa sababu alikuwa rika hiyo. Alikuwa tu kijana mdogo. Kwa hivyo akazungumza nami kwa muda, akaniangalia, akona faili yangu, akaniambia hapa naona uko na watoto wawili, naona kwamba wewe ni mwalimu, na akaniuliza kwamba je, kuna mtu ambao umekuja naye siku ya leo ili niweze kukupatia matokeo ya test ambazo tulikuwa tumefanya wiki ambayo ilikuwa imepita. Walikuwa wamefanya kitu inaitwa biopsy. Nikamwambia sina, sikukuja na mtu, nimekuja peke yangu. Sasa akaniambia hii faili yako na zile results ambazo tumepata si nzuri sana, na kwa hivyo kama kuna mtu ambao unaweza kupigia simu ili ukaweze kuwa naye ninapokupatia hii habari, itakuwa ni afadhali. Nikamwambia mimi naishi Thika, mume wangu ako kazini, kwa hivyo lakini nipatie tu whatever it is, nitajaribu, tutajua vile tutafanya. Saa yeye akaniambia kulingana na hii test ambayo tumekufanya tunaona kwamba uko na kansa. Na akaniambia, nikamwangalia ni kama sielewi. Akaniambia Grace, umesikia vile nimekuambia? Na nikamwambia nimesikia. Na akaniambia inaonekana kana kwamba imeendelea na in the next 2 weeks unafaa ufanyiwe upasuaji ili hawa madaktari waweze kutoa as much of the cancer as they can, na la si hivyo hauna muda mrefu sana wa kuishi. Nikamwambia na uhakika? Akaniambia unataka kusoma? Alikuwa ni kijana, nafikiri na attribute hiyo to the age. Akasema unataka nikuonyeshe? Sinaona wewe hapa ni mwalimu. Akanipatia file, nikasoma soma, nikasoma soma, nikaona hapa umeandika kwa hiyo lugha ya kidaktari, lakini niliona hiyo neno ya kansa. Na akaniambia sasa una mtu wa kupeleka nyumbani? Nikamwambia sina, nitaenda mwenyewe. Akaniambia ndio ukae pale nje, baada ya muda nitakuita ili nikupe ano tuende kwa wale ambao wana schedule the operation. Kwa sababu ukienda huko walikuwa wanauliza kwa nini tukupe fursa mbele ya hawa watu wote ambao wako katika hii list. Niliporudi sikukumbuka kuchukua ile note, nikaenda Kwa daktari ambao walikuwa wanapatia watu chance ya upasuaji. Sasa yule daktari alikuwa na watu wengi na alikuwa amechoka. Akaniita akaniambia, mbona wewe tupatie chance ya kufanya upasuaji vile unasema in the next 2 weeks. Nikamwambia sikupata karatasi kutoka kwa yule daktari, lakini ameniambia kwamba nina kansa. Akaniambia, je, una uhakika? Enda kwanza akupatie note. Yule kijana nikampata, sasa alikuwa amekasirika na amechoka. So aliandika tu hapo, she has cancer, give her the first chance. Nikaenda huko. Huyo daktari akaniambia, Grace, you're just one among many ambao wako na kansa. Sasa siku hiyo sikuwa nimezoea ati kuitwa mgonjwa wa kansa. Kwa hivyo nilikuwa bado nikisikia nastuka. Akaniambia, ni sababu gani utatupa ili wewe tuweze kukupatia chance ya upasuaji mbele ya hawa watu? Nikamwambia daktari, wakati huu 2005 nilikuwa nimeregister kufanya masters pale Kenyatta University. Kwa hivyo nilikuwa nimeenda kama muda wa mwaka mmoja, nilikuwa nimebakisha miaka 2 hivi nimalize. Nikamwambia mimi niko shule na in 2 months time naenda kufanya mitihani. Kwa hivyo nilikuwa naomba kwamba kama ningeweza kufanya upasuaji sasa na ili wakati ninapoenda kufanya mitihani yangu nikuwe at least nimerecover kidogo, ningefurahia. Akaniambia ile sababu ambayo nimekupa hiyo chance ni kwa sababu unasoma. Kwa hiyo akanipatia chance na akasema in 2 weeks time utakuja na tukafanyia upasuaji. Sasa nikiwa sikumbukangi vizuri, lakini jioni nilijipata nyumbani, nafikiri kitu saa 3. Kwa sababu sikumbukangi vizuri hata nilipanda gari gani, nilikuja nikajua kushukia wapi town ili niweze, kwa sababu sasa ulimwengu wangu ulikuwa umechukua another turn. Na jioni nilipokuja nyumbani, wakati mwingi nilikuwa nakuja namwambia mume wangu leo nilienda clinic, wameniambia habari, kwa sababu ya kawaida nilikuwa najua kwamba nangojea upasuaji. Lakini mimi nilikuwa nangojea upasuaji wa ile goita iweze kutolewa, si wa kansa. Kwa hivyo siku hiyo akakuja nikamwambia, leo kuna jambo ambalo daktari ameniambia na limenistua. Na nafikiri vile niliongea akaona kweli kuna jambo ambalo lilikuwa linanisumbua. Akaniuliza, kwani amesema nini? Nikamwambia daktari ameniambia niko na kansa. Haya, mume wangu hazungumzaji sana, lakini siku alinyamaza for a long time in the conversation. Akanyamaza tu akasema, hebu sema tena. Nikamwambia amesema niko na kansa. Akasema uko na uhakika? Nikasema yeye ako na uhakika. Na yeye ndiye aliniambia. The first thing ambayo mume wangu aliniambia ni kwamba wacha tuombe. Nikamwambia hutaki kusikia hiyo story nyingine yote kwa sababu sasa nilikuwa prepared kumpatia story. Akasema hapana, wacha tuombe kwanza alafu utanipatia hiyo mambo mengine baadaye. Na kwa sababu sasa siku vile Bishop anasemanga uombe wakati ambapo unaweza, kwa sababu kuna wakati utashindwa kuomba. Sasa tulikuwa tuombe wawili alafu yamalizie. Mimi sikuomba, yeye ndiye aliomba, akaomba akamalizia. Sasa tulipokaa tukaanza tukazungumza pamoja na mume wangu, tukaulizana what do we do from here? Na sasa nikaanza kusoma kuhusu kansa, na yeye pia alikuwa anasoma na anajaribu kufanya uchunguzi fulani fulani. Na nakumbuka nilienda clinic mara zingine mbili, na wakaniambia sasa wamenipatia date ya upasuaji. Na waliponipatia hiyo date, mara ya kwanza tukaenda na yeye, ilikuwa asubuhi, lazima tuwe Kenyatta saa 12 asubuhi. Kwa hivyo tulitoka huku usiku tukaenda mpaka kule. Siku hiyo ilipofikia kitu saa 5 wakaniambia, Grace, leo sioni kama utapata kitanda, wewe enda nyumbani na urudi. Nikamwambia na sasa nikienda nikirudi, na nikamwambia tulikuwa tumeongea na daktari huyo nurse ambaye tulikuwa tunaongea na yeye alikuwa ni mtu ambaye ni elder. Akaniambia, Grace, wakati unapokosa chance ya upasuaji mara nyingine huwa ni Mungu amefanya hivyo. Kwa hivyo wewe hujui kwa nini Mungu hakupanga upasuliwe siku ya kesho, kwa sababu nilikuwa nilale alafu nipasuliwe siku ya kesho. Akaniambia wewe nenda nyumbani, nitakushedulia wakati mwingine. Nikakaa baada ya wiki mbili tena wakaniambia ni kesho. Tena asubuhi hiyo hata siku niliambia mume wangu, tusiende na wewe, wewe enda kazini. Wakisema ni kesho basi nitakupigia simu utakuja. Siku hiyo pia nikaenda nikaambiwa kwamba sio leo, sio kesho, enda. Sasa siku nilikuja the next time nikaambia huyo nurse, kama hakuna kitanda, hii ndio simu yangu.
Unipigie simu uniambie siku ile kutakuwa na kitanda. The night before akanipigia simu akaniambia, this time for sure Grace, nimereserve kitanda kwa sababu yako, wewe ukuje. Na wakati huo tumeendelea kuomba. Siku ilikuwa kwamba nafikiri tulikuwa tunafunga kila baada ya siku moja, tunakula leo baada ya siku mbili, kwa sababu wale watu ambao walikuwa kanisani wakati ule si watu ambao ungewapatia hiyo burden, kwa sababu wengi walikuwa na mashida ambao ilikuwa inazidi kansa. Sasa tulisema na mume wangu, hawa watu tukiwaambia kwamba mke wa mchungaji ako na mmoja wao alikuwa Mama Jambi. Tukiwaambia ati mke wa mchungaji ako na kansa, sasa mmuombe. Tulikuwa tunaona hiyo itakuwa hata wengine wanaweza potea kanisa. Na unajua sasa niko na hiyo death threat. Sasa nilikuwa naambia mhubiri na uendelee hata siku nilikuwa najaribu kumuongelesha na mbona unajua unaweza kufa. Kwa hivyo ni vizuri tuanze kuongea hii maneno, hawa watoto mtalea na nani? Na yeye akaniambia kwamba hataki kusikia maneno ya aina hiyo, lakini nilimwandikia list. Nikifa yule ningependa aoe baadaye ili waweze kulea pamoja. Na watoto wetu siku walikuwa wachanga, mmoja alikuwa wa kwanza alikuwa na miaka 11, wa pili alikuwa miaka 6. Na nilikuwa na siku hiyo jioni nilipokuja niliangalia hao watoto nikaona the next year. Nikasema huyu mkubwa atakuwa na miaka 12 na huyu mdogo atakuwa na miaka 7. Nikasema sasa hawa watoto wakiletewa mama mwingine katika nyumba, mmoja wa hawa watoto wangu ni strong sana, ako na mama miaka, she has a strong, ako na strong personality. Lakini huo mwingine ni mtoto ambaye angetaka kuangaliwa sana. Sasa nilikuwa najaribu kuangalia among wale kina mama najua ambao hawajaolewa, yule ambaye anawezana na huyo mtoto wangu. Na mara nyingi sikuweza kupata. Sasa nikaendelea kuomba, nikaambia Mungu, sasa Mungu, hata kama hautahifadhi moyo wangu kwa sababu ya sababu nyingine, si unihifadhi tu kwa sababu ya hawa watoto, angalau wafike kama miaka, nilikuwa naona 16, pengine sasa hiyo Nelly atakuwa amejua kupika ugali na watasurvive tu hata kama nitakuwa sipo. Wakati nilipoenda siku ya upasuaji, Mungu akasaidia. Na Kenyatta ward ambao wanafanyia watu upasuaji ni kama hii kanisa ni kubwa sana, the theaters, amen. Na kwa hivyo kabla sijaingia katika theater, yule daktari ambaye alikuwa anipasua alikuwa ni mzungu na alikuwa mzee. Akaniambia, tukaanza kuongea na yeye. Walikuwa sasa wamenipatia na sisi sasa wanagoja ni I go under. Akaongea na mimi, alikuwa anaongea kwa sauti nyororo sana, alikuwa ni mzee. Akaniambia kile ambacho nitafanya nitakapokufungua, nitajaribu sana to take out as much of the cancer as possible. Na akaniambia sijui ama hawa watu wamekwambia kwamba one of the side effects yako kufanyia upasuaji, kwa sababu the throat is a very sensitive area, inawezekana kwamba upoteze sauti yako. Nikamwambia nimesoma hayo mambo, I'm almost a specialist now, especially in throat cancer. Nilikuwa nimesoma almost every literature. Kwa hiyo nilikuwa najua kuna uwezekano kwamba sauti yangu itapotea. Nikamwambia wewe ukiweza, try to save my voice box kwa sababu mimi ni mwalimu. Akasema siwezi, I cannot make any promises, lakini nitajaribu my best. Na akaniongelesha na akawa ni mtu ambaye alikuwa ananipa tumaini huyo mzee. Na baadaye akaniambia actually wewe ndio mtu wa mwisho kufanya operation, my contract huku Kenya inaisha, lakini nitajaribu sana kufollow your case nione vile inaenda, kwa sababu alikuwa anasema it's an interesting case, na daktari akisema ni interesting anasemanga ni kitu ambacho kina complications. Baada ya upasuaji nilikaa kwa sababu kuna ile wanaita recovery room. Unafanya upasuaji alafu unaenda unakaa hapo mahali ili uweze kupelekwa katika ward. Na wale ambao tulienda nao theater, kwa sababu tulienda kama mwendo wa saa 3, ikifikia kitu saa 6 wengi walikuwa wamemaliziwa na tukapelekewa katika hiyo recovery room, na wengi wakawa wame gain consciousness na wametoka na wakarudishwa kwa ward. Lakini mimi nilikaa.
Nikakaa na mume wangu, hata sijui alikuwa anatembea wapi huko. Alikuwa anakuja anauliza nurse, ni mgonjwa wangu anaitwa Grace, bado ametoka. Nurse anamwambia hatuwezi mtoa kule recovery room kama hajaamka. Anaenda baada ya wana anarudi, anaambiwa bado. Nafikiri kuna wakati aliniambia, aliangalia huyo nurse aone kweli huyu nurse ama hataki kuniambia pengine mke wangu alienda kwa theater na akafa. Sasa mara ya mwisho akamwambia enda umuamshe. Sasa kwa sababu ilikuwa imefika saa 10. Nurse akakuja akakaa hapo, nafikiri shift yake ilikuwa imeisha. Hata wakati nilikuwa naamka hivi alikuwa ananiambia, Grace, nini ulikuwa unafanya huko? You know, alikuwa ananiambia, what were you doing there? Umekaa sana. Lakini wakati huo, wakati niliamka, katika mawazo yangu nilikuwa nimeamka kabla, lakini sikuwa nimegain consciousness as such. Na katika muda huo wa karibu masaa 3, kwa sababu nilikaa almost 3 extra hours, kuna mambo ambao Mungu alikuwa ananizungumzia nikiwa mahali pale, na hata wakati huo singeweza kuyasema baadaye. Na nilipokuja nikapelekwa katika ward, kulikuwa kumekuwa usiku usiku, kwa hivyo mume wangu hata hakukaa sana na akaenda nyumbani. Sure enough, wakati nilipoamka the next day, na Mungu alikuwa ameniambia hii mambo, alikuwa ameniambia one, you will lose your voice. Na sure enough, the next day nikiamka sikuweza kuzungumza, na sauti yangu ilipotea kwa miezi 2, sikuweza kuzungumza. Na nilipokuwa katika ile hali, kuna mambo mengi ambayo Mungu alinizungumzia mimi mwenyewe, akanizungumzia kuhusu mume wangu, akanizungumzia kuhusu huduma, akanizungumzia kuhusu mambo ambayo naona sasa yakitendeka katika miaka hii. Na ninafikiria, huwa nafikiria kwamba wakati Mungu aliniweka katika hiyo recovery room, a turning point happened in my life. Kwa sababu kuna mambo ambayo yalikuwa katika maisha yangu, na kutoka wakati ule kuna mambo mengi ambayo yaliweza kubadilika. Na nilikumbuka kwamba baada ya recovery unaenda review after 2 weeks. Sasa nilipoenda review kule Kenyatta, the most important question ambao tulikuwa nao katika mafikira yetu tukiwa na mume wangu ni kwamba how much of the cancer were they able to take out? Sasa yule daktari, ripoti ilikuwa kubwa, tukapata yule daktari akatusomea, akatuambia kwamba wakati daktari aliingia katika throat yangu alipata kwamba hiyo kansa ilikuwa imeenea sana na ilikuwa imefika hata the root of the thyroid. Kwa hivyo walihave kutoa kila kitu. Mara nyingi wakifanya hiyo operation wao kuachia hizo zinaitwa roots ili ziweze kutoa kitu ambayo inaitwa thyroxine. Lakini akasema kwamba yangu ilikuwa mbaya sana hadi walihave kutoa kila kitu. Na kwa hivyo kutoka wakati huo lazima ningekunywa dawa kila siku inaitwa levothyroxine ili iweze kunisaidia kufanya kazi ambayo inafanywa na thyroid. Kwa hivyo kutangia siku hiyo alisema after this wewe ununue hizi dawa na utazikunywa for life. Sasa mimi mara nyingi sipendi kunywa dawa, kwa hivyo nikasikia kwanza huo ni mzigo. Na nikamuuliza hata wacha hiyo ya dawa na hii ya kansa. Akaniambia tumeangalia na tunashuku kwamba daktari ameweza kutoa yote, lakini in this type of cancer we can never be sure, kwa sababu mara nyingi huwa imeanza kwenda kwa kifua na huenda inaenda kwa matiti na pia inaenda kwa tumbo. Kwa hivyo utakaa kama utakuja tena, tutakufanyia test, na kama tunangoja tunataka uanze kwenda chemotherapy. Kwa sababu nilikuwa nimesoma kuhusu haya mambo, nikamwambia ningependa kungoja kwa mwezi kabla sijaanza haya matibabu ili niwe sure kwamba, kwa sababu nilipokuwa katika kile kitanda, jambo moja ambalo Mungu alinizungumzia, aliniambia Grace, aliniita kwa jina langu, akasema kwamba I have healed you. Kwa hivyo nilikuwa na hiyo, na nikamwambia mume wangu. Kwa hivyo hata daktari akisema hivyo, nilikuwa nataka kwanza tufanye test na tuhakikishe kwamba hiyo kansa haipo tena. Nikaenda baada na huyo daktari akasema, sasa unajua mimi nakupa maagizo lakini wewe ndio unakata kauli vile ambavyo utafanya. Sasa yule daktari baada ya mwezi nikaenda, wakanifanyia test nyingine, akaita daktari mwingine, wakaangalia hayo makaratasi na hizo test, wakasema hii kansa inaonekana ni kama iliisha. We expected it iwe na kitu wanaita metastasis, yani inaendelea kukua, lakini hii ni kama imeisha. Wakasema lakini utakuja kufanyiwe test nyingine. Lakini sasa mimi nimekataa kwenda ile chemo. Akaniambia kama again. Nikakuja baada ya mwezi na tukaona kweli Ile kansa ilikuwa haipo. Na tukashukuru Mungu sana. Huo upasuaji nilikuwa nifanye mwezi wa 6. Mwezi wa 6 ndio huwa birthday yangu. Kwa hivyo nilikuwa nasema kwa chance nikikufa, I'll be among the first people ambao nimekufa kwa mwezi ambao nilizaliwa. Kwa hivyo nilikuwa bado nafikiria sana kuhusu mambo ya kifo. Na wakati daktari alikuwa ananipa maagizo, wakati sasa tulikuwa katika the recovery season, aliniambia kwamba before sasa niende katika upasuaji, alikuwa anamwambia Grace, kila kitu ambacho naweza kukuhimiza, naona kwamba hapa uko na watoto wawili, kwa sababu cancer na pregnancy haziendi pamoja, ujaribu sana usipate mtoto mwingine na utosheke na hao wawili, kwa sababu ukijaribu hii, your problem is hormonal. Kwa hivyo ukianza kupata mtoto mwingine unaweza kufanya hiyo shida erupt tena. Huo ulikuwa ni mwaka wa 2006. Kufikia Disemba sasa tumekuwa sure kwamba hii kansa imeisha na huo ni muujiza, kwa sababu kanisa hatukuambia nilikuwa na ugonjwa, sasa sikuwapatia ushuhuda. Si mnaelewa? Kwa sababu kusema tena wanaweza shtuka sana, wacha tuachane nao. Kwa hivyo mwaka wa 2006 ukifikia mwisho, tukaambiana na mume wangu, unajua jambo moja ya kutest neno la daktari ni kupeleka hilo jambo ambalo amesema nifanye test, si ndio? Kwa hivyo tukasema ili tujue kwamba nimepona kabisa, tutapata mtoto mwingine. Na mwaka wa 2008 mwezi wa 6 tarehe 3 tukampata mtoto ambaye anaitwa Karomba. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ikawa ushuhuda kwetu. So Karomba is usually our miracle baby, anakuanga rubber stamp kwamba mimi nilipona kutokana na ugonjwa wa kansa. Hata ingawa shetani alipigana sana na kuzaliwa kwa yule mtoto. Hiyo ndio wakati pia tulikuwa tunapitia katika vita vigumu sana kutoka kwa watu wa shetani. Walikuwa wamesema hata Karomba, walikuwa wanamuita kwa jina, wanasema hata huyo mtoto hamwezi kumpata. Na akizaliwa Karomba alikuwa 1.8 kilograms. Lakini tukaambia Mungu hata akiwa hii weight, yeye ni mtoto na tutamlea. Na leo hii mnaona ako na kilo ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi tunashukuru Mungu. That is a miracle that God did in our family. Na wakati wa leo nimesimama katika madhabahu kusema kwamba Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatenda. Na ujumbe wangu kutoka asubuhi umezungumziwa, watu wa praise and worship wameimba, Bishop amezungumzia, Pastor David alipoomba asubuhi aliomba, na message yangu ni kwamba more than a conqueror, more than an overcomer. Sisi ni washindi juu ya washindi. Amen. Na ni kwa sababu si sisi ambao tunajipa huo ushindi, mbali ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nataka tuangalie katika kitabu cha Wakorintho 4 mstari kutoka wa 7. Tutafocus on 2 Corinthians chapter 4. Na kwa hivyo ushuhuda sasa umeisha, sasa tuko katika ujumbe. More than a conqueror, more than an overcomer. Sisi ni zaidi ya washindi. Katika Wakorintho wa pili mlango wa 4 kutoka mstari wa 7, na tutasoma kutoka 7 mpaka 11. Tutafikisha 10. Na neno la Mungu linasema hivi: basi sisi tulio na hazina hii tuko tu kama vyombo vya udongo, ili ionekane wazi kwamba nguvu hiyo kuu yatoka kwa Mungu, wala si kwetu sisi wenyewe. Verse 8. Na kutoka hapa ndio ujumbe wangu ulipo, 8 to 10. Daima twapata taabu, lakini hatugandamizwi. Twapata mashaka, lakini hatukati tamaa. Twateseka, lakini hatuachwi bila msaada. Na ingawa tumeangushwa chini, hatukuangamizwa. Amen. Tarudia tena huo mstari kutoka mstari wa 8. Daima twapata taabu, lakini hatugandamizwi. Twapata mashaka, lakini hatukati tamaa. Verse 9, twateseka, lakini hatuachwi bila msaada. Na ingawa tumeangushwa chini, hatuangamizwi. Kila wakati tumekuwa tukichukua mwilini mwetu kifo cha Kristo, ili uhai wake Kristo pia udhihirike katika miili yetu. Amen. Underline with me verse 10. Kila wakati tumekuwa tukichukua mwilini mwetu kifo cha Kristo, ili uhai wake Yesu pia udhihirike katika miili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nimelala katika ile recovery room, haya ndio maneno ambayo Mungu alinizungumzia. Akaniambia kwamba nitapitia jambo ambalo litakuwa linaonekana kama ni gumu, kama ambalo haliwezekani kwa uwezo wa mwanadamu, lakini kwa sababu yeye ana uwezo atalibadilisha, na hilo jambo litakuwa kwa utukufu wa jina lake takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi leo hapa nasimama kama mshuhuda kwamba Mungu anatenda. Na nasema kwamba sisi kwa sababu ni binadamu na tunaishi katika ulimwengu huu, lazima tutayapitia mambo ambayo ni magumu sana katika miili yetu. Leo asubuhi Pastor David alikuwa anasema kwamba upokee uponyaji katika mwili wako. Na nikasema kwamba Pastor David tayari ashaanza kuhubiri ule ujumbe wangu, kwa sababu nilikuwa naona kwamba kuna mambo ambayo tunapitia ambayo yanatuletea mateso katika maisha yetu. Lakini tunapoangalia hayo mambo na yale ambayo yanatendeka katika maisha yetu, Mungu inatuambiaje? Sasa ningetaka uniwekee katika Biblia ya Kiingereza, kwa sababu maneno haya yanatajika vizuri katika nimesoma tu kwa Kiswahili, lakini ya Kiingereza inasema, ukiangalia kutoka verse 8 inasema hard pressed. Sisi twapata taabu. Kuna wakati mwingine utasikia kana kwamba umefinyiliwa chini na unasikia kana kwamba umefikia mwisho wako. Na wakati tunazungumza kuhusu being hard pressed, inaashiria uchungu, inazungumzia kuhusu uchungu. Na kumbuka wakati nilipoenda katika hizo safari kwenda kule Kenyatta, kuna tests zingine ambazo wanakufanya ambazo zinakufanya usikie uchungu sana, ili kwamba wanakwambia hata utalala katika kitanda kwa dakika 10 ama 5 ili hata uweze kupata consciousness. Na hiyo ni test tu, hata hujapasuliwa. Na nikasema kwamba mambo haya yote nilipokuwa napitia katika huu ugonjwa ni kama niliyapitia, kwa sababu nilipata physical pain. Alafu inasema pia katika huo mstari wa 8 part B kwamba tuwapata mashaka. We are perplexed, we are shocked, we are in doubt. Kuna wakati unapitia jambo na unaanza kujiuliza, je, huyu Mungu ambaye nilimwaminia maisha yake, je, ananijali? Je, yuko? Hayo ni mashaka. Unaanza kufikia mahali hata unashindwa, hata huyu Mungu yuko? Bwana Yesu asifiwe. Na wakati kama ule unakuwa kama mtu ambaye anapitia katika mambo ambayo hauyaelewi. Mstari wa 9 unasema kwamba pia ni mstari wa 9 unasema kwamba we are persecuted. Persecuted. Being persecuted ni kuteswa. Unateswa, na wakati unapoteswa huashiria sana kuteswa kimawazo, emotional torture. Inafikiria mahali kwamba umefikiria umefika mwisho wako. Amen. Na unasikia kwamba hauna jawabu. Unapitia mambo ambao pengine kifamilia, pengine katika kazini, pengine katika familia, na unasikia kwamba you are being persecuted. Biblia pia inasema katika mstari wa 9 kwamba we are struck down. Unasikia ni kama umegongwa na ukaangushwa chini. Na wakati kama ule ni wakati mtu usikia kana kwamba hata marafiki zako hawawezi kuelewa unapitia nini. Unasikia uko chini, hata hujui utamlilia nani ili akaweze kukupatia usaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nafurahia Mungu kwa sababu katika kila negative ambayo iko hapo tunapewa a positive. Bwana Yesu asifiwe. Tunapewa jambo ambalo ni la kuinua mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 9 wa 8 unasema kwamba we are hard pressed, lakini inasema pia we are not crushed. Ndio utafinyiliwa chini, lakini Mungu hatakubali ifikie mahali kama umemalizwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Utapata wakati wa Kuinuliwa. Tunaambiwa kwamba we are in despair. Verse 8. Wacha tuangalie hapo. We are hard pressed on every side but not crushed. Perplexed. Hapo nilisema kwamba tunapata mashaka, hatuelewi mambo yanaenda vipi. Lakini mbadala, the opposite, tunaambiwa kwamba we are not in despair. Sisi hatukosi tamaa. Sisi hatukati tamaa. Sisi wakati wote tunamtumainia Mungu. Na kwa hivyo tamaa yetu, our faith cannot be cut off. Bwana Yesu asifiwe. Unapofikia mahali kwamba una mashaka mengi katika maisha, kumbuka kwamba unafaa kutumaini katika Yesu ambaye ni tumaini katika hii maisha. Bwana Yesu asifiwe. So we are not in despair. Tunaweza kufikia mahali hata tukiwa tumekanyagiliwa chini, lakini sisi hatutafanya nini? Hatutaisha. Bwana Yesu asifiwe. Mahali tumeambiwa kwamba sisi tumeteswa, lakini tunaambiwa kwamba hatujaachwa. Amen. We are not abandoned. Bwana Yesu asifiwe. Neno katika Waibrania 13:5, Hebrews chapter 13 verse 5 inasema hivi. Waibrania 5, 13, 15. Hapo mwishoni inasema never will I leave you, never will I forsake you. Hayo ni maneno direct quotation kutoka kwa Mungu. Mungu amesema kwamba hatatuacha. Kwa hivyo katika mstari huu wa 9, wa 8 ambapo tunaambiwa kwamba tutakuwa ni kana kwamba tumeteseka sana, lakini Biblia inatupatia the opposite. Inatuambia kwamba sisi hatutaachwa. Na hatutaachwa kwa nini? Kwa sababu ni Mungu mwenyewe ambaye anasema kwamba sitawaacha. I will not leave you, I will not forsake you. Bwana Yesu asifiwe. Na mwishoni tumeambiwa kwamba we are struck down. Wakati ambapo unapigwa na uko chini, mtu husikia kana kwamba umeshindwa. Lakini mstari wa 9 Biblia inasema kwamba even though we are struck down, we are not destroyed. Hautamalizika, utasikia ni kana kwamba umefikia mwisho wako. Lakini Biblia inasema kwamba you will not, you will not, you will not be destroyed. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo hili jambo katika wakati huu ambao ulikuwa ni mgumu, nilisikia kana kwamba nimetiwa nguvu mpya, ninaweza kuendelea. Wakati huu ulikuwa unaangalia kanisa hivi unashangaa, kweli kuna kesho ya hii kanisa. Nimeambiwa kwamba wale watu walikuwa katika kanisa wakati ule, hata kuwaambia kwamba una shida fulani ingekuwa kwamba unawashusha mioyo. Kwa hivyo shida zetu sisi kama wachungaji zilikuwa ni tupambane na hali yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na tulipambana tukiwa pamoja na Mungu and he came through for us. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa natazamia huo mstari, nilikuwa nimesema tuangalia mlango wa 4. Tukisoma katika mstari wa kwanza wa mlango wa 4, Biblia inasema basi Mungu kwa huruma yake ametukabidhi kazi hii na hivyo hatufi moyo. Since through God's mercy we have this ministry, we do not lose heart. Na kila mmoja wetu you are a minister. Kila mmoja wetu sisi ni wahudumu. Usione huo mstari ukafikiria tu inazungumzia wale ambao wanaketi hapa mbele. La hasha. Inakuzungumzia wewe ambao umemkubali Yesu Kristo na ukaingia katika ufalme wa Mungu. We are priests with Christ Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wahudumu pamoja na Yesu Kristo. Na Biblia inatuambia kwamba kwa sababu wewe umekubali kuwa mhudumu wa Mungu, basi usife moyo. Amen. Kwa hivyo katika yote ambayo utakayopitia, ukijua kwamba kuna kazi ambayo Mungu amekungojea ufanye, wewe hautakufa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Basi tufanye nini wakati ambapo tunakumbana na mambo ambayo ni mazito, mambo ambayo hatuelewi kwa mafikara yetu? What will we do when we come to this situation? Jambo la kwanza ambalo tunaweza kufanya, Biblia inatuambia katika huo mlango mstari wa 16 inasema hivi. Second Corinthians verse 16. Kwa sababu hiyo hatufi moyo, na hata kama maumbile yetu ya nje yataoza, lakini kwa ndani tunafanywa wapya siku kwa siku. Bwana Yesu asifiwe. Wakati uko katika ile hali, hata kama unasikia kana kwamba uko mgonjwa, kana kwamba umeletwa chini.
Sana, kana kwamba umepigwa na shetani. Kumbuka mstari wa 16, sisi hatufi moyo. Amen. Sema mwenyewe kwamba mimi sitakufa moyo. Najua kwamba kuna watu katika hiki kikao siku ya leo ambao wanapitia mambo ambayo ni magumu, mambo ambayo watu hawawezi kuelewa. Hata pengine ukikuja kueleza wachungaji, unaona kana kwamba unamueleza na haelewi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka Biblia inatuambia kwamba sisi hatufi moyo. Na huo mstari unaendelea kusema vizuri, hata kama kwa nje tunaonekana kama kwamba tunaoza. Amen. Wakati huo ungeniona wakati nilikuwa katika hiyo hali, nilikuwa kweli nakaa kama mtu ambaye ni mgonjwa ukiniangalia kwa nje. Lakini kwa sababu nilikuwa nimepata an encounter with the living God, nilikuwa naonekana kwamba kwa nje naisha, lakini ndani nilikuwa na nguvu. Amen. Kwa ndani tutafanywa upya siku baada ya siku. Amen. Usikate tamaa, usitupe tumaini. Mungu yuko pamoja nawe na anakupeleka mbali. Amen. Amen. Tunaenda mbali. Mstari wa 18 unasema hivi: hivyo tunatazamia kwa makini si vitu vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Maana vinavyoonekana ni vya muda tu, lakini vile visivyoonekana ni vya milele. Amen. We are fixing our eyes not on what is temporal, but what is eternal. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kwamba katika maisha haya tunaishi katika ulimwengu wa dhambi na tutapitia mambo magumu kwa sababu sisi ni wanadamu na tunaishi na wanadamu. Lakini katika hali hizo zote, macho yetu tukiwaweka kwa Kristo, sisi hatutashindwa. Fix your eyes on Jesus. He is the hope of glory. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 13 unasema hivi, tutarudi nyuma. Mstari wa 13, huo huo mlango wa 4 wa Wakorintho wa pili unasema hivi: maandiko matakatifu yasema, niliamini ndio maana nilinena. Nasi pia tukiwa na moyo huo huo wa imani tunaamini, na kwa sababu hiyo twanena. Bwana Yesu asifiwe. It is written I believed. Kumbuka huyu ni Paulo ambaye anaandika hiki kitabu baada ya kupitia mateso makuu katika maisha yake. Na anasema kwamba niliamini na ndio maana nazungumza. Na kwa sababu ya hiyo hiyo imani basi, mstari wa 13 namalizia na kusema, na kwa sababu hiyo twanena. Bwana Yesu asifiwe. Na ana quote from the Holy Scriptures. Anasema kwamba maandiko matakatifu yanasema. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuliamini. Wewe ambao umemkubali Yesu Kristo, naamini kwamba unaamini kile ambacho ulisoma katika neno la Mungu. Nakumbuka siku hizo katika mwaka huo wa 2006, 2007, nilikuwa nasema kwamba wakati huo nilikuwa nimeokoka kuliko vile ambavyo nilikuwa nimeokoka hivyo awali, kwa sababu nilisoma neno la Mungu. I quoted the word of God to myself. Nilisoma neno la Mungu na nikajizungumzia. Naye mume wangu kila wakati alikuwa anakuja na anasema neno la Mungu linasema kwamba utaishi hautakufa. Amen. Maana nikimwambia kuhusu kutafuta mke mwingine alikuwa ananiambia sasa nitaanza wapi? Namwambia sasa na huku kuna akina mama wengi nitakusaidia kutafuta. Anasema hapana, wacha tuamini Mungu kwamba utapona. Amen. Kwa sababu alikuwa anashangaa atapata wapi mke mwingine kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati huo tulikuwa tumekaa katika ndoa kwa miaka 12 hivi. Kwa hivyo we had worked out our differences, tulikuwa katika mahali ambapo sasa tumeelewana. Sasa alikuwa ananiambia nitaanza wapi? Na alikuwa ananiambia mpaka watoto wetu nani anaweza kuwaelewa kama vile wewe unawaelewa. Na mimi naye nani atanielewa vile unavyonielewa? Mume wangu ni very complicated. Ni mimi tu ambaye naweza kumuelewa. Watu wengi hawawezi kuamini hivyo, lakini siku moja pata kikao na mimi, pengine nitakueleza. Amen. Lakini juu ya yote is a man of God. Bwana Yesu asifiwe. Nimemaliza mahubiri yangu.
Ni ngumu. Kumbuka kwamba even though you are crushed, huh? The Lord will lift you up again. Bwana Yesu asifiwe. Tunatumaini Mungu mkuu. Tulimwamini na tumeona. Hiyo pointi ya mwisho ndio ningependa kumaliza nayo. Tunasema kwamba Paulo anasema kwamba tuliamini ndio maana tunanena. Wewe sasa nataka nikupatie permission. Nataka nikupatie ruhusa. Kile ambacho umesoma katika neno la Mungu, anza kukizungumza. There is power in the spoken word. Amen. Zungumza ushindi. Zungumza kuendelea. Na wewe ambao unaona kana kwamba una shida nyingi na hujui hizo shida utazipeleka wapi, kuna mahali pamoja ambapo tunafaa kupeleka shida zetu, na hapo ni katika msalaba wa Yesu Kristo. It is at the cross.